Leo tunaletea kisa, leo tunaletea hadithi ya Masai inayoitwa Simba na Mwindaji. Kulikuwa na mwindaji mmoja hodari katika jamii ya Masai. Jina lake lilikuwa Lekoko. Alikuwa na sifa ya kuwa mkakamavu na shujaa katika uwindaji. Kila wakati alipokuwa akipiga msasa kwenye msitu, alikuwa akiondoka na mawindo mengi. Siku moja Lekoko aliamua kujitosa kwenye safari ndefu ili kuwinda simba mkubwa. Alijua kwamba kuwinda simba ilikuwa ni hatari sana, lakini alitaka kuthibitisha ujasiri wake na kupata sifa kubwa katika jamii yake. Lekoko alisafiri kwa muda mrefu hadi alipofika katika eneo lenye simba wengi. Alianza kufuata nyayo za simba na alitembea kwa umakini kupitia nyasi ndefu za msitu. Baada ya muda mfupi, aligundua kuwa yuko karibu na simba mkubwa.
Oh my God.
Alitambua kuwa simba huyo alikuwa ni mkubwa sana na alikuwa na umbo la kutisha. Lakini Lekoko hakukata tamaa. Aliamua kufanya mpango mzuri wa kuweza kumshinda simba huyo. Siku iliyofuata, Lekoko alirudi katika eneo hilo na kuweka mitego ya kuwafunga simba. Alijenga uzio imara kuzunguka eneo ambalo alijua simba huyo angepita. Kisha aliweka mitego ili kumzuia simba asiondoke. Baada ya muda, simba mkubwa alifika kwenye eneo hilo. Alikuwa na njaa na alitamani kula mawindo yoyote aliyoweza kupata. Hata hivyo, wakati alipojaribu kuvuka uzio, alinaswa kwenye mtego wa Lekoko. Simba huyo alipigana kwa nguvu zote na kutaka kujinasua kutoka kwenye mtego, lakini Lekoko alikuwa amejiandaa vizuri. Alijaribu kumpiga simba risasi, lakini risasi yake ilikwenda pembeni. Hivyo alilazimika kufikiria njia nyingine ya kumshinda simba huyo. Lekoko aliamua kumkaribia simba na kumtuliza kwa sauti ya upole. Alimwambia simba kwamba hakumtaka kumuua, lakini alitaka tu kuthibitisha ujasiri wake na kupata heshima katika jamii yake. Kwa kushangaza, simba mkubwa alisikiliza maneno ya Lekoko. Alikuwa na heshima kubwa kwa wawindaji hodari na aliamua kumsamehe Lekoko. Simba aliamua kumwacha huru na kumwambia kwamba asitokee tena katika eneo hilo. Mwisho wa hadithi yetu. Umejifunza nini? Twende kwenye komenti. Duga TV, mahali ambapo burudani inakuja kwa namna tofauti tofauti. Baki kwa kusubscribe.